Kwa niaba ya waheshimiwa madiwani pamoja hata na mkurugenzi na wataalamu wote, nikuhakikishie kuwapa ushirikiano mkubwa sana kwenye shughuli ambayo mnaifanya Tanganyika. Tanganyika asilimia 80 ama 85 kwenda 90 ni wakulima, lakini jiografia ya Tanganyika asilimia kama 80 mazao yote ya kimkakati yanalimwa na yanastawi sana huko.
Comrade Juma Zuberi Homera, leo nimekabidhi mbele ya baraza la madiwani hili kwamba hekari 500 kwa ajili ya taasisi ya utafiti ya Tanzania ya kilimo TARI ambayo itafanya tafiti mbalimbali, na huu ni utekelezaji wa ilani ya CCM pia na maagizo ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa ajili ya kuendeleza sekta ya kilimo ndani ya mkoa wetu wa Katavi na wilaya ya Tanganyika kwa ujumla. Tunaagiza mbegu na Naliendele kila siku. Sasa tunataka hizi mbegu tuzipate hapa hapa. Tumemleta huyu dokta wetu hapa, Dr. Jeffrey, ambaye yeye sasa na timu yake tumewaambia ndani ya miezi 3 waanze pale kazi kubwa. Waheshimiwa madiwani, mtakuwa mnaenda pale mnajifunza, mnaangalia kwamba wilaya yetu inakwenda vizuri. Maafisa ugani wetu ukiwaambia wakaelimishe watu kule kwenye kata hawana uwezo, hawana training. Ukimuuliza afisa ugani sasa hivi kule chini, maafisa kilimo hao wamechoka. Ndio maana wananchi wanajilimia tu mazao yao, analima hiki anaacha, analima hiki anaacha, anahama hapa, anaona mahindi hayajakolea anaenda pale. Kumbe angeweza kupewa elimu angefanya hapo.
Mkoa huu wa Katavi ni mkoa ambao ni mzuri hasa kwa uzalishaji wa mbegu za pamba. Kituo chetu cha utafiti wa kilimo Ukiriguru ambacho kipo Mwanza, zile mbegu bora huwa zinazalishwa hapa hapa Katavi kabla hazijatawanywa kwenda katika maeneo mengine. Kwa hiyo, kwa sababu tulikuwa tu tunakuja kuwa na sehemu ya kuzalishia, kwa maana kwamba tulikuwa tunapewa tu maeneo, lakini sasa kwa heshima tuliyopewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tutaendelea sasa kuongeza nguvu katika uzalishaji wa mbegu bora za pamba hapa hapa Tanganyika. Kazi imeanza, lakini tutaendelea, na sisi tuko tayari kufanya kazi pamoja na ninyi mahali hapa, maeneo mazuri. Tumetembelea sehemu mbalimbali, fursa ni nzuri kwa ajili ya kuendeleza kilimo katika maeneo haya.